Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Stay home, be safe ndo kauli ambayo napenda kutumia kwa rafiki zangu, washikaji zangu, ndugu zangu, kuwakumbusha bana. Unajua kuna zile safari nyingine zinakuwa kwamba ni unnecessary movement, basi hebu tunatakiwa tuzipunguze. Eti so unatoka hapo ulipo then unafuata bebe alipo. Bebe yupo na ataendelea kuwepo, lakini corona baba ndo mziki mzito. Mjaribu ku stay home kama kitu ambacho unakifata sio cha lazima. Tunatakiwa kufanya sasa hivi kufuata vitu vya lazima ama kutoka safari kwa ajili ya lazima. Kuna mafadha wengine wanatoka kwa ajili ya kuweza kwamba ngoja nikacheze bao na wenzangu, nikabadilishane mawazo, nikapate kahawa. Bana, hizo ndo unnecessary zenyewe ambazo tunazizungumzia. Lakini kuna wale ambao hawawezi kukaa bila kupata mbili tatu. Hebu pia jaribuni kutulia bana, corona itapita na nyie. Corona haichagui tajiri, haichagui maskini, wote ni mule mule. Kwa hivyo chukueni tahadhari ambazo mnatakiwa kuzichukua. Usitoke ukaenda kucheza pool table, usitoke ukaenda kupata 1 2 3, usitoke ukaenda kumsalimia bebe. Bebe mpigie tu kupitia WhatsApp video call afu utampata, afu then picha nyingine zitaendelea. Mimi nakukumbusha kupitia hapa hapa basi, najua unanifuatilia. Mchango mzima ni kuhakikisha kwamba unaendelea kusubscribe. Hapo chini kuna button nyekundu imeandikwa subscribe, make sure kwamba unaibonyeza mara moja. Then itakujia kengele kengele. Mchongo mzima kwa kipindi hichi ambacho una stay home itakuwa inakunasua kwamba tayari kule kuna habari imetupiwa, na ni vyema basi ukaendelea kuhabarika kupitia sisi hapa hapa. Of course mchongo kamili ulionifanya nikusogezee ni kitu kutokea katika anga za kiburudani ambapo unaambiwa kwamba Marioo achomoa beti kusajiliwa na Harmonize. Tunajua sasa hivi kuna usajili unaendelea kwenye burudani. Tumeona Mondi amefanya usajili kwa bidada Zuchu ambaye anafanya vizuri sana na sio kazi rahisi kumwaga wino ndani ya lebo ya WCB. Kwa hivyo ameonyesha uvumilivu ndani ya miaka 4 5, ndo sasa hivi amepata saini na amekuwa official kupitia WCB. Kwa hivyo usije ukachukulia ile lebo ni inaokota tu watu from nowhere bana. Unakuwa unaenda studio then ndo unapata usajili kama utawaridhisha. Mwenzenu Zuchu ametumia takriban miaka 4 mpaka kuja kufanikisha kitu ambacho amekifanikisha sasa hivi, na wamejidhihirisha kwamba yuko vizuri. Lakini pia tumeona Alikiba amefanya hivyo, Harmonize amefanya hivyo, lakini Harmonize alitaka kumsajili Marioo, ambapo hata yeye tulisikia kwamba kuna uwezekano akasajiliwa kwenye lebo ya WCB, lakini unaambiwa kwamba baada ya kuwepo kwa tetesi kwamba huenda msanii wa Bongo Flava Omari Mwanga almaarufu kama Marioo yupo mbioni kusajiliwa kwenye lebo ya Konde Music Worldwide au Konde Gang, basi ambayo inamilikiwa na Rajabu Abduli almaarufu kama Harmonize mwenyewe amechomoa issue hiyo. Amechomoa vipi? Marioo ametuambia kwamba jambo hilo halipo. Marioo amesema kuwa sio kweli kwamba ana mpango wa kusajiliwa na Konde Gang, bali kwa sasa ana mpango wa kuanzisha lebo yake mwenyewe. Sina mpango wa kusajiliwa na Konde Gang na wala huo mpango haujawahi kuwepo, lakini binafsi natarajia kuja na lebo yangu. Hata hivyo sina bifu na msanii yoyote yule, hata Harmonize ni ndugu yangu sana na tunashirikiana kwa mambo mengi, amesema Marioo, ambaye kabla ya kuhusishwa na Konde Gang pia zilikuwepo tetesi kwamba anasajiliwa kwenye lebo ya Wasafi Classic Baby. Ndo kama hivyo bana, amechomwa betri, ametuambia kabisa hapana, yeye hajahusishwa wala hajawahi kuongea kufanya mazungumzo yoyote kuhusiana na swala zima la yeye kuweza kusajiliwa ndani ya Konde Gang Worldwide. Sasa hivi anataka kufungua na yeye lebo yake kwa kuwa tayari ni msanii mkubwa. Of course ndo kama hivyo, bless nyingi kwake kama ni kweli anafungua lebo akapate kufanikisha swala zima hilo hapo. Niendelee kukumbusha, stay home, be safe. Corona ipo, corona inaua. Nawa mikono yako kila wakati na maji tiririka pamoja na sabuni, tumia sanitizer, vaa mask endapo unatoka, utakuwa safe zaidi. Lakini kitu kikubwa ama kinga kubwa ni kukaa home na kuchill na familia yako. Kama unachokifata sio necessary, kama ni unnecessary, embo kipotezee. Corona ipo na itakupata tu endapo utaifuata kwa lazima kule ambapo unataka. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu na kufanya sala, tutubu pia dhambi zetu, lakini pia tuendelee kujikinga kwa vile ambavyo vinawezekana.
Protect your child, kaa naye nyumbani mwanao ama watoto wako, kwa kuwa corona ipo, basi kaa na mwanao, tulia naye nyumbani, usiruhusu aende kucheza nje, hata yeye pia inaweza ikampata, japokuwa tunaamini kwa Mwenyezi Mungu watoto wana protection kubwa sana, lakini usimwachie mwanao akawa anazagaa nje kwa kuwa eti basi Mungu anamlinda. No, Mungu analinda yule anayejilinda. Endelea kustick around na sisi, usisahau kusubscribe, dropisha comment yako. Be safe, stay home, ndicho ambacho naweza kukuambia. Mimi ni Queen of social media, Ray Kavishe, all the way from hapa hapa. Nikwambie tuendelea kuhabarika na sisi kwa habari zote kali za kiburudani utazipata na tutakusogezea hapa hapa.